Mambo vipi? Karibu sana. Niko hapa na shemeji yenu wa 94. Eh, jamani.
Una rekodi?
Yeah, why not?
Nifikiri uko unajiweka mwenyewe. Mm.
Ah, ah. Kwani unaogopa?
Mm.
Salimia mashemeji zako na mawifi na wakwe. Mambo, wanakusalimia. Vipi, waambie hujambo? Unajisikiaje baada ya mapokezi? Mapokezi umeyaonaje?
Kiben 100.
Kibenteni, Kibenteni, Kiserengeti, Kimario.
Kiben 100.
Mm.
Eh,
Mtoto wangu wa 94, under 20.
yeah.
Mm. How do you feel?
Wewe unatakiwa umefurahi sana, inatakiwa una furaha sana.
Unajisikiaje? Mimi?
Yeah, it's a compliment kama unaenda kwa in-laws au rafiki zako.
Why? Sasa usichanganye sana Kiingereza. Unaenda kwa in-laws ndo nini? Naomba uweke Kiswahili hapa kieleweke.
Watanisamehe kidogo, watanisamehe.
Mm.
Yaani kama watu wana wasiwasi mi sio sawa kwako, it means they love you, wanakupenda.
Mm. Mhm.
They wanna make sure you get the right person, upate mtu sawa.
Mhm.
So it's a credit kwako, ni credit, na hata mimi naichukulia very positive.
Mm. Positive kivipi ulivonangwa hivyo?
It's okay.
Na hereni na nywele.
Unasemaje msemo, kuna ule msemo wa Kiswahili unasemaje? Usichokijua ni nini?
Na siku ya giza.
Wanajua. Usichokijua ni nini? Yeah, sasa wengi hawanijui.
Yeah, yeah.
So mi kwao ni usiku wa kiza.
Mhm. Mhm.
Si ndio? So it's good.
It's good.
Lakini masaa yanavyoenda kutakucha.
Natakujua zaidi. Kumbe bado Kiswahili unakijua vizuri.
Yeah, najua. Itakucha, naongea Kiswahili of course, lakini maneno ya haraka haraka yanayotoka Kiingereza. Itakucha. Kukicha tutaonana vizuri kwa sura zetu.
Mm.
Hizi ni cha kawaida tu.
Cha kawaida wapi sasa? Tanzania au wapi?
Yeah? Worldwide lakini.
Hereni na nywele zako hizi. Actually mi ndo namtengeneza jamani. Hebu weka hivi hapa.
Yeah.
Yeah, hizi nywele mi ndo huwa nazitengeneza hizi. Kwa sasa. Sijui zamani zilikuwa zinatengenezwa na nani. Lakini like for now mi ndo nazitengeneza. Sasa ndo hivyo mawifi, mashemeji na wakwezo wanasema utoe hizo nywele na hizo hereni.
Unajua, yeah, wewe
Mhm. Mhm.
unazionaje?
Ah, mi napenda, mi nazipenda.
We ndo unatakiwa uambie.
Mi ndo nazitengeneza. Actually mimi ndo natengeneza.
Wao sikia, the issue hapa ni wao sawa, lakini wao wana wasiwasi, sio wasiwasi, they are not sure, hawanijui usiku wa kiza kama nilivyosema.
Ah. Mi si ndo nakutengeneza baby, au? Mhm. Ah, sio tu sio hakujui, ni vitu ambavyo havijazoeleka sana.
So usiseme vijazoeleka, kuna vijana wengi wanavaa hereni mjini, we kibao. Mimi mwenyewe nimeenda mjini nimeshangaa.
Ah.
Kumbuka hivi vitu sisi tumeanza
Yeah, wewe ndio maana nilikuwa na posti zile picha zako za zamani. Wewe nakutana na wewe miaka zaidi ya 20 iliyopita ulikuwa unasuka nywele.
long time, long time. Yeah, more than 20.
Na ulikuwa ni mtoto wa askofu. Mimi nakuja kanisani nashangaa mtoto wa askofu wewe unasuka. Ah, lakini ndio nilichopenda.
Yeah.
Kilichonivutia zaidi ni kusuka na nywele na swaga na nini.
Waambie
Kwa hiyo mimi nishawaambia, mimi nimewaambia kila ambacho yeah.
waambie dada zako sijui, waambie unachokipenda, waambie.
Mhm. Yeah, dada zangu na kaka zangu na baba zangu. Yaani mi nachokipenda ni hizo hereni, ni hizo nywele. Na zamani nywele zilikuwa sio hizi. Yaani zamani, I wish zile picha naona kama hazionyeshi vizuri.
Si ulishawapostia video mgongoni?
Hawaoni vizuri bado. Angalau ile video ya RC uliziachia zikawa zinaonekana vizuri zaidi.
Yeah, ilibidi nikate. You change through phases, you change, yeah.
Okay. So jamani mi nimezoea hivi ndio vitu vyangu.
So umezoea, unapenda, right?
Yeah. Napenda.
Yeah.
Yaani yeah.
But the thing is ulinikuta hivi hivi.
Yeah, hivyo hivyo.
Si ndio?
Hey, tena hereni zimepungua. Wakati ule nakukuta ulikuwa unavaa hereni ya hapa, hapa kwenye nyusi, ulikuwa una hereni ya hapa kwenye lip ya chini.
Yeah. Yeah.
Hivi kwenye ulimi pia ilikuwepo?
No. So inakuwa ngumu kuimba ukiwa na piercings.
Na kwenye ulimi ukuweka. Ukiwa na hiyo kwenye, yeah, lakini ulitamani. Maana mpaka ukajua ilikuwa ngumu kuimba.
Na no ways, because una as a vocalist, kama artist, unajua vitu hutaki kufanya. Kwa mfano, ukiwa artist, sigara sio nzuri, pombe sio nzuri, kwa sababu ina damage some of your vocal cords, inaharibu.
Mhm. Mhm. Mhm.
So kama uko serious na art yako.
Mm. So jamani, wakati nakutana naye au najuana na shemeji yenu hapa, hereni zilikuwa nyingi zaidi. Ilikuwa ya kwenye nyusi, ilikuwa ya kwenye mdomo.
Actually no, sikuwa nazo hizo.
Mhm. No what?
Uko nazo?
Nilikuwa na hizi za kawaida. Nilikuwa sivai wakati tumekutana na wewe.
Aaron. Ha.
Umesahau?
Jamani, wakati huo tunaenda Sign Club. Hata Sign Club unaijua, ulikuwa unavaa, ulikuwa unavaa.
Nilikuwa nazo that time, eh?
Yeah, ulikuwa unavaa. Sasa mimi ndio yani mimi ndio nimekusahau kwa hiyo.
Yeah, probably.
Anyway, niache.
Anyway, Sign Club, long time. Do. Yeah, Sign Club.
Sign Club sasa ikawaje?
Ikawaje nini? Sign Club.
Ikawaje? Hivi ikawaje?
Nini ikawaje nini?
Tukaachana alafu ndo tumerudiana. Kuna mtu anasemaje eti nilikuwa na chiti wakati niko kwenye ndoa, kumbe nilikuwa na wewe miaka 20 iliyopita.
Mimi nafikiri
Jamani, miaka 20 iliyopita hapa katikati hatukuwa pamoja.
no, cha muhimu umewambia vitu unavyopenda. Haujacheat.
Sijachiti. Wakati niko kwenye mahusiano mengine, Aaron alikuwa hayupo nchini na alikuwa na maisha yake, alikuwa na familia yake nyingine.
Mimi sikuwepo, unaolewa, I didn't even sikujua anyway, so nimekuja kujua baadaye.
Hukujua kama nimeolewa? Mimi mbona nilijua, unajua mimi na wewe nani alianza kuzaa?
Nimekuja kujua baadaye.
Alianza kupata mtoto. Si wewe? Mimi mbona nilikuwa najua.
Yeah, of course. Sasa mtu wangu, my daughter, my first daughter iko 14 years, ana miaka 14 sasa.
Mbona mimi nilijua? Mi my first iko 10. Kwa hiyo hukujua kama mimi nimeolewa, kama mimi.
Yeah, of course.
Mbona mimi nilijua?
Niliambiwa, of course. Sasa wasi watu wa mjini tusijue nini, tunaambiwa.
Ah, umesema ulikuwa hujui.
No, yani ilivyotokea sikujua, lakini baadaye nikaambiwa.
Okay.
Yeah, but it's all good.
Yeah.
Mtu wako ni wako tu.
Ah, yaani nachotaka tu kusema hapa ni kwamba hapo katikati hatukuwa tuna cheat. Yaani hatukuwa kwenye wakati uko kwenye mahusiano yako na mimi niko kwenye mahusiano mengine, hatukuwa na mahusiano mimi na wewe. Hicho ndio kitu ambacho sababu sio kitu kizuri.
Bwana,
Ah, nimeona of course kuna wadau wangu ambao wamefikiri hivyo.
no, nafikiri walikuwa hawajaelewa timeline. The issue is hawakuelewa timeline.
Mm.
Mimi nimeondoka huko long time ago, more than 20 years ago.
Yeah.
Wakati wewe hujaolewa, wewe uko single, na sisi tulikuwa ndani ya mambo yetu, ulivyoolewa, mimi na wewe we didn't have anything, hatukuwa na chochote.
Mhm. Mhm. Tena baadaye sana.
Then hata nilivyorudi that time, ulikuwa pia uko usha divorce mara ya kwanza, then tukawa pamoja for some time, nikaondoka nini sasa utaambiwa unaogopa nini?
Mm. Nilikuwa nimetoka kwenye nimedivorce ndoa ya kwanza ya like haya basi
Nikaondoka, then tukaendelea kuongea, then ukaolewa, so nikatokomea naishi huko sasa nifanye nini?
ukatokomea.
Anyway, nilivyorudi tukawa tunaongea, uka divorce, then na mimi nikawa na mimi nimedivorce, so
Yeah. Tukapoteza mtoto wetu wa kwanza.
yeah.
So okay. Haya. So mhm.
Ungekuwa mkubwa sasa hivi, yeah?
Actually ndo ningekuwa mtoto wangu wa kwanza angekuwa ni mtoto ambao nimezaa na wewe.
Yeah, I know. I know.
Yeah. So anyway.
But bado tuna nafasi, it's okay.
Ah, saa hizi tena.
Yeah, why not?
Wewe una watoto wawili, mimi na watoto wawili.
Yes, naongeza mmoja, naongeza mmoja.
Tunazaa ili iweje? Why?
Why not? Watu wangu wako Uingereza, huko hawezi kuja kuishi huko.
Kwa nini? Hata kama haikuweza.
Watakuwa wanakuja kutembea.
Yeah, lakini si ndio bado ni watoto wetu.
Yeah, nataka wakubwa. Nataka wakuishi hapa pia.
Si hao waliopo sasa.
Yeah, wakuongeza wakwetu mimi na wewe.
Aaron.
Watu watano is okay. Mimi nilikuwa nataka watu sita actually.
Ha, kwa hiyo hao wawili.
Yeah. Sita.
Ehe.
2 2 4 then 6.
Six ndio ipi? Ndio mimi nizae tena watoto wawili?
Namna nakutania. No, but honestly, watoto is not an issue kwa sababu relationship unaingia kwa sababu ya mtu, hauingii kwa sababu ya watoto. In fact, nachukia sana hiyo tabia ya watu wanaingia kwenye relationship kwa sababu wanakuwa na pressure ya wanawake zao wazae. That's not real. That's fake.
Mm.
Relationship ni mtu na mtu wako. Watoto is a blessing. It's not a must.
Ah, tutajua tu.
Kwa hiyo, ndio hivyo.
Unajua saa hizi maneno yanaweza nayo yakawa mengi lakini
No, sio maneno. Mimi nasema hivyo, like tukitaka kwa mtoto tutaamua, we'll do it. By the way, wewe ndio utakayembeba miezi 9.
Mhm.
Mi nitaamua tu, let's do it. Lakini wewe ndio utakayebeba miezi 9. So big big preparation au mtu ambaye anatakiwa amue zaidi ni wewe. Kwa sababu miezi 9, alafu tena uzazi, you are a mother, mtoto anamhitaji mama zaidi kuliko baba.
Mhm.
Yes, baba anahitajika, but anamhitaji mama zaidi. And then
Mm. Utakuwa wapi wakati huo?
I'll be here.
Mm.
Yeah. Ndio. So anyway, but for real, mimi is a compliment. Watu wengi watakuwa wanashangaa like nawezaje kuongea wakati watu wamekuwa very brutal. Nikisema brutal, yani wamekuwa wameongea sana bad comments. But to me it's a compliment. And I love all of them. Kwa sababu Wengine ni kwa sababu wanakupenda wewe, they think I'm not a fit, lakini hawajui our history.
Kuona mtoto.
This goes way back, eh?
Kuona mtoto under 20.
Nitawaambia kitu nachokitumia.
Tupe siri.
Nitawaambia sometime soon, nitawaambia kitu nachokitumia.
Kuna wengine wanasema ni hela, hizo ni hela zinamfanya aonekane mtoto lakini ni mtu mzima.
But sisemi hela, but you have to look out for yourself.
Mm.
Unavo lazima ujiangalie spirit, mind and soul. Yani lazima ujiangalie nafsi yako, mwili kiafya, ili vyote ucombine emotionally pia kuwa okay. Then your body ina respond in a way. Ukiwa na stress, depression, huwezi kukaa vizuri, hata ngozi yako ina react. Ukiwa na matatizo ya kiafya, yeah, so it's a combination of things ambayo that's another project, that's another time.
Mhm.
But yeah, kwa hiyo to me kweli it's a compliment. These guys wanakupenda sana, umeona, ndio maana yeah, wanaona kama si sawa, lakini as we go wataona kwamba wewe umekiona kitu gani au wewe unakijua kitu gani kwangu for all those time, kwa muda wote, all those time, yani for all these years.
Wanaona wewe sio mtu sahihi sana kwangu. Wanaona, ha. Mhm. Wamenipa muda mchache sana, nitarudi kulia. Nitarudi kulia sawa.
Yeah, cause hawajui kwamba this superwoman wanaomuona sasa hivi, that's not a superwoman I dated the first time.
Mm.
This superwoman you see is not the one I dated. It's no, so ambaye niliokuwa naye first time.
Mhm. So wewe uko na nani?
Eh? That was a super girl.
Uko na
That was not a superwoman. That was a super girl. Sasa hivi uko superwoman.
Mm.
Umeona? So the story behind it ni kwamba wao they just need to chill.
Mm.
But it's good kwamba wana react. Mi nimependa na mi nachukulia kawaida because I love them. Ni watu wako wanakupenda na mi I love them back. Kwa in time wataona.
Hujakasirika?
No, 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 why should I? Hawanijui. Hawanijui, they don't know me. Wanaonijua, wachache ambao wananijua, they know. Na kuna comment ambao watu wameongea. Some of them wametaja majina yangu and stuff. Wengine uongo, wengine ukweli, but wanaonijua, they know the story. They know who I am. They know what I stand for, they know who I am.
Mm.
They know what I'm about. Kwa hiyo hainisumbui, it doesn't, yani it's okay.
Mm.
Ila with time they'll get me.
Mhm. Mm.
Watani understand, watakuwa watanikaribisha vizuri. I have no doubt.
Mm.
Yeah.
Unawapa muda tu.
Yeah, definitely. Tutawapa time, tutaongea nao wakitaka, we'll host something, tutaongea, you never know.
Mm.
But mimi, I love them.
Mm. Jamani, ndio hivyo, shemeji yenu anasema hajakasirika na mapokezi yenu, angalau amekuwa mwelewa. Lakini mi ndio navyopenda hivyo hivyo ambavyo nyinyi mmevichukia, mnavishangaa, mnaviona a. Mi kwangu ndo navipenda na ni long time, yani swaga zamani sana. Kila mtu ana kitu chake anachokipenda. So, lakini kuna kitu gani umejifunza kwenye, nadhani si ni kwenye jamii, lakini pia inaanzia kwenye familia. Wewe ushawahi kuwa na mtu ambaye familia yako inamuona kama sio mtu sahihi kwako? Lakini yani kwa ujumla wake kwenye jamii unafikiri?
The thing is, kuna the issue is, kuna issue ya perception, kuna issue ya culture, and then kuna issue ya sijui, I'm not sure kama mila na desturi is part of the culture or not, maybe it is.
Mm. Mm.
Alafu pia kuna mazoea yale ya watu.
Mm.
So unapokuwa na mtu wa kwanza anayemjua mtu wako ni wewe.
Mm.
So unapomleta kwenye family, family wata react because they don't know the person, hawamjui. Kwa hiyo reaction yao itakuwa based on what they see, not what they know.
Mm. Mhm.
Yeah, kwa hiyo that's the problem. Na ubaya ni kwamba sisi wanadamu tulivyoumbwa, kitu cha kwanza tunacho judge kwa sababu ya wanaita defensive mechanism, sisi ni wanaita yani tumetengenezwa kujudge vitu ambavyo vitatu harm kwa macho yetu kwanza na smell and stuff. Kwa mfano, chakula kianza kuharibika, una smell, your head ina send signal, this is not cool, usile. That's one of the first mechanism. Ingine ya kuangalia kwamba kichwa chako kinakupa muda wa kuangalia kwamba huyu mtu He's not the right person. Lakini ubaya hivyo vitu viko influenced na mazingira uliokuwa nayo, your culture na maisha uliokulia. Sasa vitu vingi sisi wa Tanzania tuna base sana kwenye vya nje. In fact sio wa Tanzania, mostly more sisi, lakini hata watu wengine nimeona ina base na huku nje. So changamoto iliyokuwepo ni kwamba how do you sell the person you love to your friends and family? Unawezaje ukamfanya akubalike?
Mm.
So number one, wewe mwenyewe kwanza lazima uwe umemkubali. Wewe mwenyewe lazima kwanza uwe umemwamini na unajua kwamba this is my man, this is my woman.
Mm.
So wewe unamwamini kwamba huyu hataniacha kwenye mataa. 'Cause it's okay you fight for the person, alafu mtu mwenyewe akaja kuacha kwenye mataa.
Mm.
Then unakuwa ume lose kote kote. But as long as wewe kwanza you know this person ananipenda, ataniacha, of course utaona reaction zake, and then unamwona anasimama na wewe throughout. Then unavyompeleka kwa watu, then you say it as it is, jamani, huyu ni mtu wangu, despite mnavyoviona, I know what I have here.
Mm.
Then you stand. Kwanza unampa confidence mtu wako, then wale watu wataanza, okay, so anamtetea mtu, what's up, give him time, umeona. But the key thing ni kwamba you have to know what kwanza unacho, ulicho nacho, ukikubali, then unapokipeleka kwa watu una confidence, kwa sababu kama mwenyewe huko una uhakika, then utakuwa utatingishwa.
Mhm. Mm. Lakini what if huyo mtu unayemtetea, unayesimama kwa ajili yake akakuacha kwenye mataa? Inatokea.
Yes, na in fact this is the biggest problem ambao wanawake wana face right now, kwamba wanapata wanaume ambao wanawapeleka kwa wazazi, wazazi wanawakataa, and then yeye ana fight for the man, alafu anavyoenda kule mwanaume naye anamzingua, and then mwanamke anabaki katikati.
Wazazi nyumbani, family. Mhm. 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 Mm.
Yani lazima amridhishe huyo mwanaume kwa sababu hana sehemu ya kurudi, na huyo mwanaume ana take advantage ya huyo mwanamke kwa sababu anajua you got no one, hauna sehemu ya kwenda, huwezi kwenda kwenu, walishakukataa.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
So anakuwa abused, mwanaume anafanya chochote anachotaka. So kwa mimi, maana I have two daughters na watoto wa kike, watu wawili wa kike, ndio maana issue za wanawake ziko very yani ziko moyoni kwangu, kwa sababu nikiangalia watoto wangu nataka na wao mimi niwe mfano kwao na niwe na influence hivyo vitu kwa watu nikipata platforms, umeona.
Mhm.
That's one of the thing tangu mwanzoni about you I love, unajua tangu mwanzoni you had this fire.
Mm.
So mwanamke, pamoja na kama umempenda huyu mtu, unamfightia, ndugu zako hawamtaki, do yourself a favor, this is very serious.
Mhm.
Anza kujisimamisha mwenyewe at the same time, ili kwamba yule mwanaume akizingua, you still have your feet, kwa sababu the issue is sisi wanadamu,
Hebu rudia hapo kidogo.
yani
Naweka kwa Kiswahili tafadhali.
okay, yani anza kwenye hizo relationship kama unampigania huyo mwanaume and you're sure unampenda. Kwanza one, if you're 100% sure huyo ni mwanaume unamtaka na una uhakika naye anakutaka, mimi anakupenda na amecommit na mna plan zenu za kimaisha, then you fight for the man. Unawambia nyumbani like, you know, this is my man, ndo nimemchagua kwa sababu ya so and so. If you guys hamumtaki, sawa, mimi nitaenda naye, but I still nawapenda and so, lakini huyu mimi ni mtu wangu. Second, anza kujitengenezea maisha yako mwenyewe, meaning pamoja na kwamba unampenda huyu mtu, mna plans, but anza kusimama, meaning kwamba uwe tayari financially
Mhm.
mwenyewe kama mwanamke, because the biggest thing tunaona kwenye developing countries hata hapa ni kwamba wanawake wengi wako trapped kwenye relationship kwa sababu hawawezi kusimama wenyewe, meaning wanakuwa trapped.
Mhm.
Kwa hiyo issue tuliyosema kwamba hawezi kurudi nyumbani and then mwanaume anamsumbua
Mhm. Mhm.
kidogo, ataipunguza, cause mwanaume akianza kusumbua, kama wewe nawe you can stand on mwenyewe, then hawezi kusumbua.
Mm.
Wewe kama unafanya una kazi zako, una issue zako, mwanaume akusumbua, haitakusumbua, cause utaona, okay dude, mbona iko hivi, mbona umechange siku hizi? Basi mimi naona mambo yamechange, either to work tuondoe matatizo yetu au tuachane.
Meaning utakuwa na nguvu ya kusema tuachane cause unajitegemea.
Mhm.
You have your things.
Mm.
Either kasome business, jitegemee au do something, work, even work. Sio lazima uwe mfanya biashara. Kasome au kufanya kazi.
Lakini muhimu ni kusimama kiuchumi.
Muhimu, yeah, you have to, yeah. Kwa sababu the power wanaopata wanaume inatoka kwenye dependence. Yani mtu akiwa anakutegemea. Kama mtu yani utawezaje kumcontrol mtu ambaye hakutegemei? So imagine kama mimi na wewe right now. Wewe you have your thing, I have my thing.
Mhm. Mhm.
Simona, hatutegemeani kwa chochote.
Mhm.
So right now, mimi nikikuzingua, you got your stuff.
Mhm. Mm.
Kiniambia Aaron, me I'm not having it. Yani sitaki tena. Kwa sababu na maisha yako na mimi na ya kwangu, huwezi kunizingua.
Mhm. Mhm.
Lakini mnapoingia kwenye relationship wakati mwingine financially iko completely, yani sijui unasemaje, tegemezi, yeah?
Utegemezi. Mm.
That's the problem.
Mm.
Kama huyo mtu utakayempata hakupendi kweli au sio muelewa au hana hekima, atakusumbua.
Mm. So huo ndo ushauri kwa wanawake.
Atakusumbua. Yeah.
Okay guys, huo ndo ushauri kutoka kwa shemeji yenu, mmeusikia? Make sure unasimama kiuchumi ili kwenye mahusiano usiwe abused kwa sababu wewe ni tegemezi. Aya, asante sana kwa opinion zako, lakini tuliulizia kuhusu yule dada Pauline Zongo kwenye zile picha zako za zamani. Ni kwenye comment tumeona ameingia kwenye madawa, yuko rehab, uko nani, uko Kigamboni.
Yeah, man.
Leo pale nimeona watu wanashangaa, mimi sijui. Jamani, mimi sio mzazi wake, mimi sio mama yake wa, yani unajua kuna watu muhimu kwenye family, ukipata tatizo lolote wanajua. Mimi na mambo mia kibao, na mambo mengi. Kuna vipindi nimetajiwa vya DSTV, mimi kwangu nina Azam. So guys please, yani kuna watu tu wanachuki kupitiliza. Unahisi kwamba nimeuliza yani kama na joke ama natania. No, msiweke hivyo. Nimeuliza na washukuru kwa kunijibu, lakini kwa wale ambao mnafikiri kwamba nauliza kama kwa dharau au nini, no. Yani sijaona hicho kipindi, kwa bahati mbaya pia online sijakutana na hizo story. Lakini nashukuru kwa wale ambao mmejibu kwamba huyu dada alishaingia kwenye mambo ya madawa na sasa hivi yuko rehab. Do you have anything to say about that?
Like, I think nafikiri
Au utaenda kumuona?
no, nitaka nikusaidie point moja.
Mm.
Nafikiri watu wengi walikuwa wanategemea wewe ujue, kwa sababu wewe ni kama wanawake wengi wanakuona kama wewe ni champion wa wanawake, especially kwenye issue za matatizo.
Mm.
So they walikuwa wana expect issue ya Pauline utakuwa unaijua.
Mm. Oh, sikuwa najua.
Which kwa hiyo navyoiweka mimi kwamba both sides hamna, sidhani kuna fault. Wewe ukujua, yeye ukujua, ambao wao walikuwa watambui na wao walikuwa na expect ujue kwa sababu ndo wanakuona kama ni champion wa wanawake kwa matatizo yote, which is ni kitu kizito kubeba.
Sikujua kweli. Sikujua.
Wewe huwezi kujua kila kitu. So I think that's the thing waelewe.
Yeah.
Kwa hiyo uambie kwamba Superwoman hapa alikuwa ajui, waelewe sincerely.
Mm-hmm. Nilikuwa sijui. Yeah.
Lakini to me nafikiri nilipata video first time kuna mtu alinitumia video, nafikiri ndo wakati ameenda rehab ya Pauline anaimba kwenye YouTube. It was sad. It's very sad kwa sababu I almost had tears. Unajua wakati ko FM Studios tulianzisha a music label na Mika Mwamba. Pauline alikuwa ni one of our artists, alikuwa ni msanii wetu.
Mm-hmm.
So I know Pauline sana.
Kwa hiyo issue ya yeye kuwa kwenye nani?
So this is very personal. Huh?
Issue ya yeye kuwa kwenye kaingia kwenye madawa ulikuwa unaijua?
No, nilikuwa sifahamu.
Mm-hmm.
Ni obviously unazungumzia more than muda mrefu, more than 18 19 years ago.
Mm-hmm.
More than 20 actually, wakati yeye ni msanii wangu, tumemsign anafanya vizuri. You can see on the pictures na perform naye. So nafikiri issue ya drugs ilikuja baadaye na mimi sikuambiwa mpaka recently. Umeona? So
Kwa hivi karibuni ndio na wewe umeambiwa.
yeah.
Sasa mbona hukuniambia? Maana mimi nimeona tu kwenye comment. Unajua niliandika ile kwamba jamani Pauline yuko wapi? Kama nilivyofanya kwa yule dada mwingine mwenye sauti nzuri. Kuna siku niliposti yule kale kadada kanaitwa Vumi. Nilipopita kwenye comment nikasikia yuko Kenya siku hizi, sio anaimba gospel just like that.
Yeah, Rumi as well. Yeah.
Lakini sijui. So hata hiyo ndo nikapita nikaona, hey, yuko kwenye mambo ya soba.
It's one of those things. Yani Mi
So okay.
sikuchukulia that, yani kwamba it's kwako wewe. Mimi kwanza ilini hit sana, yani ilikuwa very, yani nilikuwa touched, yeah.
Of course ni kwa sababu wewe uko kwenye mambo ya mziki, mimi am not kwenye hayo mambo.
Exactly, yeah. So lakini
So aya, tukatishe, muda unaenda. Sasa unafanyaje? Alikuwa ni msanii wako, kumbe enzi hizo. Haya, sasa kabla hujaondoka, kabla hujaenda Uingereza utafanya nini?
yeah, alikuwa msanii wa label ya label yetu tulikuwa tunayo. Sijui, right now nafikiria kama mimi, yani nawezaje kumsupport ama nawezaje kufanya chochote kama mimi.
Unafikiria?
Drug, unajua, of course naondoka lakini nitarudi.
Kabla hujaondoka, si ndio? Lakini drugs pia wewe unaguswa na mambo haya kwa namna moja au nyingine, kwa sababu kaka yako ni kaka yako yule.
Lakini yes.
Hivi after Gideon ndio wewe. Naye amepata hiyo shida. So unafikiria kufanya kitu kikubwa zaidi ukiachilia mbali ndugu yako, rafiki yako kama hivyo Pauline, na Watanzania wengi wanateketea kwa haya mambo. Au hujawaza?
Yeah, it's a personal thing. Yani to me drug ime hit home. It's like kama sasa hivi ukasema kuhusu COVID, right? Ukisema kuhusu COVID mwanzoni nilipotoka hamna mtu alichukulia serious. Mi nikawa vaccinated UK, but still sikuwa that hit. But wazazi wangu walivyoumwa wakaenda kupumzika na COVID, ndo ikanifanya ni hate it even more.
Wakafariki wote.
So like naichukulia very serious kwa sababu imeni affect me personally kwa wazazi wangu, both of them, COVID. So then ukizungumzia drugs, wakati I have na mtu nyumbani ambaye ana deal na issues za drugs, it's personal to me.
Yani, okay.
Kwa hiyo I have nina Pauline, I have some of my friends, and then I have family. So to me it's a war. Yani right now it's a war. Sijui government wanaichukuliaje, but to me issues za drugs, sijui na magonjwa, this is a war. To me it's a war kwa sababu imehit personal. So there's something nitafanya, it will be announced, kuna kitu nitafanya, but to me something iko personal.
Yeah. Wow.
Umeona?
Yeah, so yeah, nafikiri pia kuna watu wachache walisema umefiwa kwenye comment kule. Na hapo umeileta ya kupoteza wazazi wake wote wawili. Baba na mama wamefariki mwezi wa tisa. Mwezi wa tisa wamepishana siku 20, lakini wote wamefariki ndani ya mwezi mmoja kwa COVID. So ndio hivyo, shemeji yenu bado anamwona. Pole.
It's okay.
Yeah.
It's okay.
So yeah, so kitu kingine hapa, basi nafikiri tumalize kwa sasa.
I'm mourning but I'm happy. Nina mourn but I'm happy. Nafikiri one thing kusema Watanzania sisi sometimes tuko na vitu vinatufunga sana. Some people naona wana comment like umefiwa na baba na mama and then why are you out? Nikisema why are you out, like kwani uko kwenye media and stuff. Obviously hawajui kama mimi nakufahamu a long time. Throughout msiba ulikuwa na you were around, ulikuwa na mimi all the time. But the thing is, wazazi wangu ndo biggest influence, my biggest, yani wao ndo, those are my heroes, meaning nimekuwa nao all those years, wamenikuza, wamenitunza mpaka nikafika hapa. All my success ni wao, meaning wao kupumzika I'm okay kwa sababu walishamaliza kazi yao kwangu. Mi ni mkubwa sasa hivi, mi ndo kwetu, mi ndo last born, lakini last born haimaanishi mi ni mtoto. I make it very clear. Nafikiri watu walikuwa confused. Kuna watu wameandika vitu ambavyo hawakuwa na data. I'm a last born kwetu, ni mtoto wa mwisho, but sio mdogo, mkubwa. Kwa hiyo wazazi wangu kupumzika, to me na celebrate maisha yao kwa sababu they did the job. Tuko wengi kwetu na we are all good. Good in a way kwamba they did their job. Mzazi unawalea watoto, you do as much you can, unawapeleka shuleni, unawapush, after that ni wao. So we good. So mi na celebrate. Yes, unakuwa sad, you mourn, but na celebrate maisha yao. Kwa hiyo to me, my parents Yani kupumzika kwao this year ni kama my rebirth. They reminded me kwamba what they stood for na what I should stand for throughout maisha yao. Nafikiri watu watanielewa. Maisha yao yote, mambo yote walinifundisha kwamba this is the time now kwa mimi kuanza their legacy. Nafikiri watu wengi hawataelewa. Wazazi wangu walikuwa na watu wa huduma. Haimaanishi kwamba na mimi niwe askofu necessarily, haimaanishi na mimi niwe na makanisa, no. But huduma is something unaweza kuhudumia watu for in many way. Wewe unahudumu, unahudumia wanawake wenye matatizo, you're serving. So sisi watoto tumerithi vitu tofauti kwa wazazi, we have a calling. So wazazi wangu mimi kupumzika kwao ni kama my rebirth. They reminded me kitu. So as time go, watu wataelewa, but nataka tu watu wasiwe wamechanganyikiwa kwamba how is this possible, sijui nini. No, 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 no. Mtu anapopass au anaporest, kila mtu anachukua differently. To me, I celebrate their life kwa sababu sio kama walikuwa wadogo. Me, I'm privileged. Nimekaa na wazazi wangu mpaka this time, niko mkubwa sana. Kuna watu hawajakuwa na wazazi wao tangu kuzaliwa. Wengine wamekufa wakati wako teenagers, wako 20s. Wengine wamekufa wakati wako 24.
Sasa wewe ni ngapi? Maana wewe wa 95, wewe wamekuacha na umri gani?
Sasa wameona nani wazazi wangu? Wameniacha na umri mkubwa tu. Wameniacha na umri mkubwa. Wameniacha na umri mkubwa. Yani nachotaka kusema ni kwamba mimi pamoja na kwamba kifo watu wengine ni negative, to me imekuwa positive. Yes, I'm sad kwa sababu sikuweza kukaa nao zaidi, labda kuona wajukuu zao more, but I'm happy. In life, ukistick on the positives, you will go far. Ukikaa kwenye negative, you will struggle. Meaning, na take positive kwenye kila negative itakao ni face. So right now, the negative, biggest negative yangu ya mwaka huu ilikuwa ndio hiyo, kwamba my parents walienda kurest. But what's the positive wameniachia? So many. Ndio hiyo na concentrate nayo. Na wao they will be proud kwamba I'm taking over. Yeah.
Sawa. Kwa hiyo tusitoe pole.
No, you can. Unaweza kutoa pole na no, asante, of course you were there.
Pole.
Pole zinatoka, but the yani movement inaendelea.
Okay.
Key thing kwangu mimi ni kwamba haujui siku gani utaitwa na wewe. When are you going to rest? Haujui. Ndio maana nikasema this year ni kama my rebirth. Hatujui sisi ni siku gani wewe itakuwa yako ya mwisho. Meaning, ishi maisha yako kila siku kama inaweza kawa ya mwisho. Meaning, una balance happiness na maisha yako ya sasa, ya baadaye, ya watoto na familia, una balance. Ishi vizuri ili usiwe na regret. Regret meaning leo hii ukaambiwa, "Joyce, this is your last day. Kesho you're gone." Vitu gani uta regret? Umeona?
Hamna.
Sitaki kujibu. Sasa ndo na challenge watu wajiulize, leo ukiambiwa ndio siku yako ya mwisho, vitu gani uta regret? Au from now on unaenda kulazwa hospitali, hautaweza kuamka tena kufanya chochote. Vitu gani uta regret? Sitaki hiyo.
Sawa.
Yani hiyo ndo that's my motto right now.
Okay. So jamani, shemeji yenu ndio hivyo. Nadhani mmeona kwenye video hii, mmemsikia alikuwa na msiba mzito sana kupoteza wazazi wawili kwa mpigo. Na hivi nakupata mke, maana ndo tu.
That's next time. Ya mke next time. Sijapata mke, nilikupata tangu zamani. Nilikuwa sijaamua kukuoa bado.
Haya jamaa.
Nilikupata tangu zamani.
Haya basi sawa. So nafikiri kwenye hii video jamani, tumpe pole shemeji yetu wa Bongo.
Wanipe pole wakati bado hawajanikubali.
Sasa itabidi tu akubali, mimi nakukubali. Ndio hayo tulikuwa tunasema.
Na nataka nikubali mimi kama mimi, sio kwa sababu yako wewe.
Jamani, mimi nawaomba kwa niaba yangu, kwa sababu mimi nimesikia maoni yao, lakini bado nawaambia huyu ndio shemeji yenu na mkwe wenu, mumkubali.
No, it's okay.
Kwa hiyo basi angalau kwenye video hii Leteni pole, salamu za pole. Japo msiba umepita kama miezi 2 hivi, lakini msiba mzito.
Yeah.
Kupoteza wazazi wawili wamepishana siku 20 ni kitu kikubwa sana kwa kweli. Yeah. So, haya. Bado upo au? Au tutaongea sehemu. Alafu kuna mtu anasema kwa hiyo dada unaacha harakati unaenda Uingereza au itakuwaje?
Harakati zinaendelea, Uingereza au hapa zitaendelea tu.
Itaendelea.
Yeah.
Haya jamani.
Hii ni 2021 jamani. Si 2025.
Kwa hiyo jamani msijali, harakati zitaendelea. Kuna watu wanafikiri sasa ndo harakati ndo basi tena.
Nah, sasa hivi it's more of a family business right now. Hii sasa hivi ni family business.
Okay.
Yeah.
Sawa.
It's a family business.
Sawa. Haya. Hey.